Marekani imekuwa ikiongeza vitisho kwa Uchina na ni kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni mauzo ya silaha kwa Taiwan, kisiwa kilichojitawalia kwa uhuru tangu mwaka 1949, lakini kikizingatiwa na Beijing kama mkoa uliojitenga. Jeshi la wanamaji la Marekani limetoa mpango wake wa kujiandaa kwa mzozo unaowezekana wa kijeshi na China. "Ninatoa mpango wangu wa urambazaji kwa jeshi la wanamaji la kupambana na vita la Amerika. Ni mwongozo wangu wa kimkakati wa kufanya jeshi letu kuwa tayari zaidi, nikiweka kipaumbele kuinua kiwango chetu cha utayari wa mzozo unaowezekana na Jamhuri ya Watu wa China ifikapo mwaka 2027, huku pia nikiimarisha mapambano ya muda mrefu ya jeshi la wanamaji." Mkuu wa operesheni ya wanamaji wa Marekani CNO Admiral Lisa Franchetti alisema katika hotuba yake katika chuo cha vita cha wanamaji huko Rhode Island. Franchetti aliita China changamoto ya kasi kwa jeshi la wanamaji la Marekani na tishio tata la vikao vingi na mhimili mwingi. "China inaungwa mkono na msingi mkubwa wa viwanda vya ulinzi ambao uko kwenye mkondo wa vita na unajumuisha uwezo mkubwa zaidi wa kutengeneza meli duniani, alidai. Hata hivyo, iliorodhesha jeshi la wanamaji la Urusi kama tishio. "PRC sio mshindani wetu pekee, ingawa Urusi inaendelea kuwa tishio kubwa na Iran ni mwigizaji anayevuruga katika Mashariki ya Kati, Franchetti aliongeza. Mpango wa malengo 7 ulioainishwa ni pamoja na kurahisisha matengenezo ya meli za kivita, nyambizi na ndege za kuondoa ucheleweshaji, msukumo mkubwa zaidi wa kukuza na kuunganisha drones na vyombo visivyo na rubani, kuunda vituo vya amri vya ufanisi kwa meli zake, lakini pia kuboresha njia za kuajiri na kuhifadhi wafanyakazi, kutoa ubora wa huduma inayolingana na dhabihu za mabaharia wetu, mafunzo ya mapigano katika ulimwengu wa kweli na karibu ambayo hudumu na miradi ya mapigano kutoka ufukweni, akisisitiza kwamba kundi hili la waigizaji bovu linaimarisha uhusiano wake. Katika hotuba yake alimalizia kwa kutoa onyo kwamba saa inayoyoma, tarehe ya mwisho wa mwaka 2027 iliyotajwa katika mpango huo inahusu simulizi iliyorushwa na viongozi wa jeshi la Marekani ambao wanadai kwamba Uchina inataka kurejesha serikali ya moja kwa moja na Taiwan kwa nguvu mnamo 2025 au 2027. Rais Xi Jinping amesisitiza mara kwa mara kwamba Taiwan hatimaye itaungana na Uchina upande wa bara. "Uchina hakika itaunganishwa tena na Wachina wote wa pande zote za mlango wa Taiwan wanapaswa kushikamana na akili ya pamoja ya kusudi na kushiriki katika utukufu wa kufufua taifa la China, Xi alisema katika hotuba yake ya mwaka mpya mwaka 2023 mwezi Desemba. Xi Jinping aliripotiwa kumwambia rais wa Marekani Joe Biden wakati wa mkutano kando ya mkutano wa kilele wa APEC huko San Francisco mwaka uliopita kwamba Beijing inapendelea kuunganishwa kwa amani kwa kisiwa hicho. Xi pia amekanusha madai ya jeshi la Marekani kwamba China inapanga kuungana tena na Taiwan kwa nguvu mwaka 2025 au 27. Hata hivyo, shirika la habari la NBC liliandika kwamba Taiwan imetawaliwa bila kutegemea China bara tangu mapinduzi ya mwaka 1949. Beijing inakiona kisiwa hicho kama jimbo lake, wakati Taiwan, eneo lenye serikali yake iliyochaguliwa, inashikilia kuwa ni nchi inayojitawala, lakini inaacha kutangaza uhuru wake. Beijing inapinga mawasiliano yoyote rasmi ya mataifa ya kigeni na Taipei na inachukulia uhuru wa China juu ya kisiwa hicho kuwa jambo lisilopingika. Suala la Taiwan liliongezeka sana baada ya Nancy Pelosi aliyekuwa spika wa baraza la wawakilishi la Marekani kutembelea kisiwa hicho mapema Agasti mwaka 2022. China ililaani ziara ya Pelosi kama hatua ya Marekani ya kuunga mkono kujitenga kwa Taiwan na kuanzisha mazoezi makubwa ya kijeshi. China pia imewaonya mara kwa mara watunga sera wa Washington dhidi ya kuifanya Taiwan kuwa na jeshi na kuchochea hisia za kujitenga katika kisiwa hicho. Una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Endelea kuwa nasi.